Na kwingineko, kizaazaa kilishuhudiwa katika ofisi za tume ya kutetea haki za kibinadamu ya KHRC hapa jijini Nairobi baada ya kundi la wahuni kuvamia kikao kilichokuwa kikihutubiwa na makundi ya kina mama.
Na kina mama hao waliokuwa hapo kuzungumzia siku ya Sabasaba walilazimika kusitisha kikao hicho huku mali kadhaa ikiibwa.
Na Mode Francis anaarifu kuhusu yaliyojiri kwenye kikao hicho ambacho kililazimika kuandaliwa sehemu tofauti baadaye.
Ni kizaazaa kilichozuka katika makao makuu ya tume ya kutetea haki za kibinadamu KHRC mtaani Lavington, Nairobi.
Yes. We have goons here.
Kina mama waliokuwa hapa kuwahutubia wanahabari wakifurushwa, wengine wakiibiwa mali na wahuni.
This brazen act of intimidating and targeting of journalists, human rights defenders and vulnerable women and children represents a grave assault on Kenya's constitutional freedoms and democratic principles.
Na watu hao walikuwa na ujumbe kwa kina mama hawa. Kanda za CCTV zikionyesha watu wasiojulikana wakiingia kila mahali katika jengo hili huku nyuso zao zikiwa zimefunikwa, ila baadhi yao wakionekana wazi. Baadhi ya wanahabari wakiibiwa vifaa vyao vya kazi huku kina mama wakilazimika kukimbilia usalama wao ndani ya jengo hili. Na baada ya muda, watu hao waliwafurusha kina mama waliokuwa wamekusanyika kuzungumzia maandamano ya Sabasaba.
And what the Kenyan government has done, and shame on you, the Kenyan government.
Shame on you.
Instead of protecting women, they have sent goons in a safe space like the Kenya Human Rights Commission.
Yes.
Walioibiwa vitu vyao wakifika katika kituo cha polisi cha Muthangari kupiga ripoti. Na baadaye tume ya KHRC ikatoa maelezo kuhusiana na maadhimisho ya siku ya Sabasaba hapo kesho.
We call upon the Inspector General of Police and all relevant security agencies to condemn, identify and apprehend the perpetrators of this violent invasion and ensure that they are brought to justice without delay, regardless of their political affiliations.
Mkutano huu wa kina mama ndio mkutano wa hivi punde zaidi kuvurugwa na wahuni wasiojulikana, huku serikali ikikana kutowatumia wahuni hawa. Swali ni je, ni akina nani wanawalipa wahuni hawa kuvuruga maandamano na mikutano ya aina yoyote ambayo inahusishwa na maandamano? Ode Francis, runinga ya Citizen, katika barabara ya Amboseli, Lavington, hapa Nairobi.